Na huko mkoani Pwani, baadhi ya wafanyabiashara wa mkaa mkoani humo wameiomba serikali kuingilia kati na kuchukua hatua kwa askari wa halmashauri ya Chalinze anayedaiwa kufanya mauaji kwa kumpiga risasi mfanyabiashara wa mkaa, sababu ikidaiwa ni kutoelewana juu ya ushuru wa gunia mbili za mkaa kwa kiasi cha shilingi 3,000.
Inakuja kwa sababu baada ya mwenzao mmoja kusadikiwa kuuawa na askari wa ambaye alikuwa eneo la Ruvu Darajani katika kizuizi ambacho walikuwa wakizuiliwa pale kwa ajili ya kuangalia vibali vyao kama wameweza kulipia ushuru, na hatimaye baada ya malumbano inasadikiwa kuwa askari huyo alishikwa na jazba na kuweza kuachia risasi zikaweza kumuua kijana huyo.
Chanzo cha huyu mtu kuuawa ni shilingi 3,000. Ilikuwa ni kwamba huyu mtu hakukata kibali cha halmashauri. Ni kama hiki hapa. Vibali hivi vya halmashauri wilaya ya Chalinze. Hakuwa na kibali cha nani, hakuwa na hela hii 3,000. Vuta nikuvute, jamaa ikashindikana. Sasa ile mtu sasa anasema sasa mimi sasa nimechoka. Mfanye mnachotaka. Mimi nimetoka na mzigo polini, sina hela. Mpaka nifikishe mzigo wangu mjini ndo nipate hela. Sina 3,000 na mimi ni mteja wenu wa hapa wa kila siku. Mnashindwa nini kunielewa kwa siku ya leo?
Zungumza pia na mke wa marehemu Salma Salum, ameiomba serikali kuweza kumsaidia. Ametoa kilio chake, amesema yeye akiwa na watoto wake watatu, mume aliyekuwa anamtegemea ndio huyo tena amekuwa ni marehemu.
Kimeshtusha sana kifo cha mkuu mwenzangu, mtu umeoana na nimezaa naye watoto wangu watatu, lakini nimesikia habari za kutatanisha kama amefariki, lakini nimeambiwa amepigwa risasi, lakini risasi zenyewe za kutatanisha hazina ugomvi wala nini, kapigwa na mali ya asili, alipigwa risasi mbili. Kwa hiyo mimi moyo unaniuma, na watoto watatu, ameniachia watoto watatu na mimi sina kazi wala nini.
Lakini pia tumemfuata kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Pius Lutumo, naye amekiri kupata taarifa ya tukio hili na anaelezea zaidi.
Mnamo tarehe 20 mwezi wa pili mwaka huu majira ya saa 1:30 za jioni huko katika daraja la Ruvu kata ya Vigwaza mkoa wa kipolisi wa Chalinze, mtu mmoja anayeitwa Abdalla Chenya, huyu akiwa na miaka 48, ni mkazi wa Mlandizi, alifariki dunia baada ya kujeruhiwa kwa risasi. Mhanga huyu alikuwa ni mbeba mkaa na kwamba kwenye kituo hicho alikuwa anadaiwa pesa za ushuru ikiwa ni pamoja na faini shilingi 50,000 kwa kosa la kukwepa kulipa ushuru.
Mariam Songoro, Azam News, Kibaha, Pwani.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.